Kwa jina naitwa Ridhiwani Kikwete, mbunge wa jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani. TAPAMA ni taasisi ya kibunge ambayo inashughulika na mapambano dhidi ya maradhi au magonjwa ya malaria. TAPAMA imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira mazuri, ikiwemo kutoa elimu, kukutanisha na wadau mbalimbali, kukutanisha na taasisi mbalimbali katika kutengeneza mazingira ya kuwezesha kifedha, kielimu na katika nyanja mbalimbali zinazohusu mapambano ya malaria. Kwa TAPAMA mimi ni bwana fedha. Mafedha yote yale ya TAPAMA yale ndiyo yanapita kwangu. Na actually tunachokifanya kwenye TAPAMA, mimi kwa ofisi yangu, ni kuona jinsi gani tunatengeneza miradi, lakini pia kukutana na wadau kama nilivyosema mwanzo, hasa watu kama mashirika mbalimbali ya nje, lakini pia wadau ndani ya serikali, wizara na mashirika kama USAID ambayo yamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba yanapambana na malaria, lakini pia shirika kama John Hopkins nao ambao wamekuwa mbele sana kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya malaria yanafanikiwa katika Tanzania. Kwa kuwa mdau mkubwa wa mapambano ya malaria katika Tanzania ni serikali, kwa maana yeye ndio ambaye anaratibu sera na mambo mengine yote yanayohusu malaria. Sisi kama taasisi ya kibunge tunakutana mara kwa mara na serikali kupitia Wizara ya Afya na kuzungumza nao juu ya jinsi gani serikali imeweza kutekeleza yale malengo ambayo tumekubaliana, lakini pia jinsi gani serikali imeweza kusimamia zile sera ambazo wao kama serikali au kama wasimamizi wakuu wangependa kuona nchi inakwenda katika mapambano ya kuhakikisha kwamba malaria inaondoka Tanzania. Tokea TAPAMA imeanzishwa, hii nafikiri mimi kwa experience yangu, kwa sababu hiki ndio kipindi changu cha kwanza kuwa mjumbe wa TAPAMA. TAPAMA ilikuwepo tokea bunge lililopita, na kazi kubwa sana wamefanya wenzetu waliotangulia, ambayo kwa kweli tunaweza kusema kwamba imekuwa ni manufaa sana. Kwa mfano, imeweza kukutana na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi kubwa kama John Hopkins katika maana ya kupambana na kutengeneza ile awareness katika jamii yetu, ili jamii ipate kujua juu ya mafanikio ambayo yamekwishafikiwa, lakini pia juu ya njia gani ambazo zinaweza zikafanikisha mapambano haya yaende. Lakini pamoja na hilo pia TAPAMA kama TAPAMA imeandaa semina mbalimbali ikishirikiana na wadau na serikali kujaribu pia kuwashirikisha wajumbe au wabunge ambao wanatokea katika maeneo ambayo yako katika hatari kubwa sana ya malaria. Lakini sio hilo tu, pia TAPAMA imefanikiwa katika kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yayotajwa ya kuhakikisha kwamba inaondoa malaria katika Tanzania kwa kuweza kushiriki katika makongamano mbalimbali, semina mbalimbali, lakini pia katika vikao mbalimbali ambao vinalenga kufikia malengo tajwa ya uanzilishaji wa taasisi yetu. Hayo ni kwa TAPAMA kiufupi. Changamoto kubwa tunazokabiliana nazo kama taasisi, kwanza ni ufinyu wa bajeti. Ufinyu wa bajeti umekuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta sisi wenyewe kama wabunge tungependa kwa mfano ifike siku moja twende maeneo yale ambayo yameathirika sana na malaria, ili na sisi twende tukapate zile, unaona kwa lugha ya Kiingereza wanasema zile insight information, kwa maana twende on the ground tuweze kuona kwamba kweli hapa sio tu tunapokea taarifa toka katika taasisi au serikali, lakini pia na sisi wenyewe tumekuwa ni sehemu ya mashuhuda wa hilo. Kwa hiyo upande kwanza wa fedha kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu umekuwa ni changamoto. Lakini pili pia kushirikishwa. Unajua wakati mwingine unapokuwa umeanzisha taasisi kubwa kama hii ambayo kwangu mimi ambayo inasimamiwa na wabunge, nilihisi kwamba inatakiwa iwe mstari wa mbele, na hata kama kunakuwa na program nyingine watu wanaishirikisha katika maana kubwa kwamba sisi ndio wasimamizi wa sera na sisi pia ndio wasimamizi wa uendeshaji wa shughuli za kiserikali katika program mbalimbali. Sasa unakuta wakati mwingine unasikia tu kwamba wana serikali imekwenda labda kwenye mkutano wa kimataifa huko, lakini hakuna uwakilishi wa wabunge. Au wakati mwingine unasikia kwamba labda kuna mjadala umefanyika kuhusiana na labda mabadiliko ya sera, lakini hakuna ushiriki wa wabunge. Sasa hizi kwa kifupi zimekuwa ni sehemu kubwa ya changamoto kubwa, ukiachilia mbali mfumo wa uendeshaji wa shughuli zenyewe pia nao umekuwa bado una changamoto zake. Kama TAPAMA kwanza tumepata nafasi ya kukutana na baadhi ya wadau Kwa mfano kama nilivyosema, wadau kama John Hopkins nimekutana nao, tumezungumza nao, wao wameeleza nia yao ya dhati ya kutaka kutuona sisi wabunge ambao ni memba wa TAPAMA, hata kama sio wote lakini baadhi yetu tuwepo katika shughuli ile ya Kigoma. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba ni jambo zuri, ni jambo zuri la katika maana ya kwamba wanataka watuone tunashiriki. Lakini pia sisi tunategemea kwamba katika kipindi hicho ambacho tunakwenda kwenye hiyo wiki ya malaria itakayofanyika Kasulu Kigoma, kwamba pia kuwe na programs za sisi kama wabunge kuona jinsi gani kwamba tunaweza kushiriki katika shughuli za kijamii ili kutengeneza hayo malengo kama ujumbe unavyotaka unavyosema kwamba safari hii tunataka tuondokane na jambo la malaria, na jinsi gani tunaweza tukafikia malengo ambayo sisi kama taasisi ya TAPAMA, lakini pia kama wadau wa kupambana na ugonjwa hili la malaria tunaweza tukasimama pamoja na kuweza kufanikiwa katika malengo.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.